Teachkrest, mimi ni nahodha wako Bi Kerubo. Tunataka tufanye kazi ya Swahili. Tuangalie chanzo cha jamii ya Kiswahili. Jamii ya watu wa Kiswahili inamaanisha kwamba ni watu ambao walikuwa na asili moja. Pia walikuwa na malengo mamoja. Walikuwa wanatumia Kiswahili kama lugha yao ya mawasiliano. Na tunajua kwamba walitoka Afrika Kaskazini na walikuwa wakiishi Shungwaya kabla ya kuhamia kwingine. Na sababu za kuhama ni kama ifuatavyo. Mwanzo kulikuwa na njaa, hivyo ikabidi wahame ili kutafuta chakula. Pakawa na vita, ukitaka kutorokea usalama, ikawabidi pia waweze kuhama. Pia pakawa na magonjwa. Kumbuka wakati ule ulikuwa wa zamani, hakukuwa hata na matibabu na hospitali, na hivyo ilibidi waweze kutoka mahali pale. Unakumbuka kwamba hata tukiangalia katika ujio wa wageni Afrika, kulikuwa na magonjwa kama plague ambayo yaliweza kuwaathiri. Pia kuna ongezeko la idadi yao, na hili liliweza kushinikiza rasilimali katika harakati za kukidhi mahitaji yao. There was a shortage of resources, hence the need to move out because of the pressure. So kitambo walikuwa wakiitwa Wangozi kutokana na sababu mbili. Mwanzo walishona mavazi yao kutumia ngozi, na pili walipima mashamba kutumia kanda ya ngozi. Kumbuka kwamba kwa watu ambao kama mimi ambaye ni mwanajiografia tumefanya kazi ya survey na tulikuwa tunaona kwamba unaweza kitambo kabla ya kuwa hata na surveyors chain, watu walikuwa wakiuza mashamba, walikuwa wakipima, labda unataka kugawia hata watoto wako mali ili kuwaridhisha. Ilikuwa utumie aidha futi za miguu na wakati mwingine unaweza tumia kanda ya ngozi. Hivyo ndo maana hawa waliitwa Wangozi. Kwa mwanzo tumesema walikuwa wanavaa mavazi kutumia ngozi na walipima mashamba kutumia kanda ya ngozi. Na mapokezi ya fasihi simulizi yalifanya kutumia mdomo. Unajua kwamba fasihi simulizi ni sanaa ya lugha ambapo kuna urithi wa utamaduni na kazi zenyewe kutoka kizazi kimoja kuelekea kingine kupitia njia ya mdomo. Samahani. Sasa tunatumia neno Kiswahili ama Waswahili lilitoka wapi? Mwanzo kulikuwa na kule kuja kwa Waarabu na hata pia Wareno. Kutokana na maelezo ni kwamba kulikuwa na kijana wa Kingozi aliyeulizwa na Waarabu, hapa ni wapi? Hawa ni watu wapi? Kisha akajibu ni watu au wenyeji wa ziwa hili. Wa ziwa hili. Na Waarabu walishindwa kutamka wa ziwa hili, wakawa wanasema Waswahili. Kuna wataalamu wengine wanadai kuwa jina la Kiswahili ni jina la Kiarabu Sahil, ambalo wingi wake ni Sawahil, kumaanisha watu wa pwani au ufuo. Na kuna wengine pia wanaamini kwamba linatokana na jina Sael. Hivyo ikawa ni jina Kiswahili linapo ekwa katika miundo mingine. Hivyo inaaminika kuwa jina hili liliendelea kubadilika na wakati na kadri lilivyotumika liliendelea kubadilika na likawa Kiswahili. Hivyo pakawa na chimbuko la neno Kiswahili.
Kuna nadharia tatu zinazoeleza chimbuko au chanzo cha Kiswahili. Mwanzo ni kwamba Kiswahili ni lahaja ya Kiarabu. Ya pili ni kwamba Kiswahili ni lugha mseto au chotara. It's a mixed language. Na ni chotara kwa nini? Ni mchanganyiko wa Kiarabu na lugha za pwani kutokana na ndoa na kadhalika. Pia kuna watu wanaoona kwamba Kiswahili ni Kibantu. Na hili limeweza kuthibitishwa kihistoria na kiisimu. Historically and linguistically. Katika somo lijalo tutaweza kuangalia Kiswahili kama lahaja ya Kiarabu. Ni wataalamu wapi waliweza kutoa nadharia hiyo, waliasisi nini na kwa nini walipelekea kuona Kiswahili kama Kiarabu. Hadi wakati mwingine, kwa heri.